Mtazamaji, sasa tuangazie safu ya biashara ambapo Baraza la Nafaka Kanda ya Afrika Mashariki limetia sahihi mkataba wa maelewano na Halmashauri ya Mazao na Nafaka kupiga jeki utekelezaji wa viwango vya ubora wa nafaka katika kanda hii na kudhibiti sumu ya aflatoxin. Hatua hiyo inatarajiwa kuimarisha biashara ya nafaka humu nchini. Aidha, hatua hiyo itapunguza hasara inayotokea baada ya mavuno kupitia utoaji wa maghala.
Inakisiwa kwamba asilimia 2 ya mahindi yanayovunwa humu nchini huathiriwa na sumu ya aflatoxin. Vita dhidi ya sumu hiyo sasa vimepigwa jeki kufuatia kutiwa saini mkataba wa maelewano kati ya Baraza la Nafaka Kanda ya Afrika Mashariki na Halmashauri ya Mazao na Nafaka humu nchini. Mkataba huo utaimarisha utekelezaji wa mpango wa kudhibiti sumu hiyo mbali na kufungua masoko zaidi ya nafaka humu nchini. Mkataba huo utatoa mwongozo kuhusu ushirikiano wa biashara, utoaji mafunzo, utafiti, ujenzi wa miundombinu na uunganishaji na masoko. Kwingineko, Wakenya waliagiza bidhaa za kielektroniki za thamani ya shilingi bilioni 8 kufikia mwezi Julai mwaka huu. Takwimu zinaonyesha kwamba tarakilishi, vipakatalishi na simu za rununu ni baadhi ya bidhaa zilizoagizwa kwa wingi, huku Wakenya wengi wakifanyia kazi nyumbani kutokana na tishio la COVID-19. Aidha, vikwazo dhidi ya usafiri usiku vilisababisha ongezeko la bidhaa zilizoagizwa zikiwemo simu na vipakatalishi. Kampuni nyingi zimekuwa zikitumia huduma za mtandao kama vile Zoom, Skype, Microsoft Teams, BlueJeans na Cisco Webex kuwasiliana na wateja wao, huku baadhi ya vyuo vikiendeleza shughuli za masomo mitandaoni. Hatimaye, Benki ya Dunia imeidhinisha ruzuku ya shilingi bilioni 81 kufadhili miradi mbalimbali ya muundo msingi kaskazini mwa Kenya. Pesa hizo zitatumiwa kuimarisha barabara, mitandao ya internet na usalama katika eneo hilo. Serikali ya Kenya itachangia shilingi bilioni 2.9 za kununua ardhi na kuwatafutia makao watu watakaoathirika na miradi hiyo. Mbali na ujenzi wa barabara, pesa hizo pia zitatumiwa kuweka kebo za mawasiliano kwa lengo la kuimarisha biashara na usalama. Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.